Haruni alikuwa kwenye mshangao mkubwa sana, mdomo wake ukiwa wazi baada ya kugundua kuwa binti yake Selly, mtoto aliyemlea tangu akiwa mdogo hadi sasa ni mtu mzima, kumbe sio binti yake wa damu. Haruni akiwa bado kwenye mshtuko, alimgeukia mke wake Miriam na kumwangalia vibaya sana, akiwa haamini kabisa macho yake. Siku zote hizo alikuwa anaamini kuwa mke wake ni mwaminifu kwa 100%. Leo hii anakuja kugundua kuwa kumbe mke wake alibeba mimba ya mwanaume mwingine, halafu akamsingizia yeye. Eh? Upande wa pili, Miriam naye alikuwa kwenye mshangao mkubwa. Alikuwa haamini macho na masikio yake baada ya kuambiwa kwamba Selly sio mtoto wa mumewe. Hii inawezekanaje? Siku zote za ndoa yake alikuwa mwaminifu kwa mumewe 100%. Leo anaambiwa Selly sio mtoto wa mumewe. Kiaje? Kivipi? Miriam alimgeukia daktari akiwa amechanganyikiwa, akamuuliza daktari, "Dokta, una uhakika na unachokiongea? Inakuwaje Selly sio mtoto wa mume wangu wakati mimi sijawahi kutoka nje ya ndoa hata siku moja? Inawezekanaje?" Daktari akamwangalia Miriam halafu akamwambia, "Sijamaliza kuwapatia majibu, kumbuka mmepima wote wawili." Haruni na Miriam waliposikia hivyo, mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio. Wakakaa kimya wakimsubiria daktari aanze kuongea. Daktari akasema, "Miriam, na wewe vile vile sio mzazi wa Selly." Miriam aliposikia hivyo alihisi kuzimia. Akamuuliza daktari, "Inawezekanaje? Mimi nimembeba Selly kwenye tumbo langu miezi 9, tena nimejifungua kwa upasuaji. Unaniambia vipi Selly sio mwanangu? Una maana gani?" Daktari akakaa kimya kisha akamjibu Selly, "Hii inawezekana kutokana na sababu mbalimbali. Sababu hizo baadhi yao zinaweza zikawa hizi. Ya kwanza, yawezekana kuna mtu alikubadilishia mtoto kwa makusudi, au ilitokea tu bahati mbaya manesi wakawa wamejichanganya, wakawa wamechanganya watoto, wakakuwekea mtoto ambaye sio wa kwako." Haruni na Miriam walibaki wameduaa, hawakujua hata wafanye nini. Martina ni mwanamke mwenye miaka 33. Vile vile ni nesi wa hospitali moja inayoitwa Hospitali ya Tumaini. Martina amekuwa akifanya kazi kwenye hospitali ya Tumaini kwa takribani miaka 5 sasa, na tangu ujio wake kumekuwa na matukio ya kupotea kwa watoto wachanga ambayo kabla hajaja yalikuwa hayatokei. Baada ya yale matukio kuzidi, uvumi ukaanza kusambaa kwamba katika ile hospitali kuna nesi mmoja anafanya kazi ya kuuza wale watoto wachanga. Mwanzoni ule uvumi ulikuwa kama utani, lakini baada ya hayo matukio kuzidi, ule uvumi ukasambaa sana na ukawa uvumi mkubwa sana. Baada ya ule uvumi kusambaa sana, watu wakaanza kumnyoshea vidole Nesi Martina wakiamini kwamba yeye ndo anayefanya kazi ya kuuza hao watoto. Hiyo ni kwa sababu kila mtoto alikuwa akipotea ilikuwa ni zamu ya Nesi Martina. Kwa hiyo watu wakaanza kusema ni kazi ya Nesi Martina, lakini hakukuwa na aliyekuwa na ujasiri wa kwenda kumwambia Nesi Martina moja kwa moja au kwenda kumshtakia kwa mabosi wake, kwa sababu hakuna aliyekuwa na ushahidi na kila mtu aliogopa kwamba akienda kusema bila ushahidi kesi itamwangukia yeye. Kwa hiyo basi watu wakawa wanaongea tu huko mitaani na makoridoni na vijiweni, lakini hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kwenda kusema hayo maneno mbele ya watu wala mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo basi Nesi Martina aliendelea na kazi yake ya kuuza watoto kama kawaida. Tofauti na mshahara wake wa unesi, ile kazi yake ya kuuza watoto ilikuwa inamuingizia pesa kiasi kikubwa sana. Alikuwa anaishi maisha ambayo nesi mwenye mshahara wake asingeweza kuyaishi. Hicho kitendo kilizidi kuchochea ule uvumi na kuwahakikishia watu kwamba ni kweli Martina huenda anahusika na ile biashara ya kuuza wale watoto. Na kama uvumi unavyosema, ni kweli Nesi Martina anafanya kazi ya kuiba watoto na kuwauzia watu mbalimbali, wakiwemo wazazi ambao hawawezi kupata watoto wao wenyewe na kuwauzia wahalifu wengine ambao wanawafanyia wale watoto vitu ambavyo mimi na wewe hatufahamu. Na kitu kingine cha kushangaza, Nesi Martina alikuwa na tabia ya kubadilisha watoto kutoka kwa mama huyu kuweka kwa mama mwingine ambaye hajamzaa yule mtoto. Alikuwa anafanya hiki kitendo haswa kwa wazazi waliojifungua kwa upasuaji au wazazi ambao walipata matatizo baada ya kujifungua, kwa hiyo hawakuweza kuwakalili vizuri watoto wao. Walipokuwa wakipata nafuu, walikuwa wanaletewa watoto na Nesi Martina wakiamini ni watoto wao, kumbe ni watoto wa wanawake wengine.
Kitu cha kushangaza zaidi, Nesi Martina alikuwa hapati pesa yoyote ile kwa kufanya hivi. Alikuwa anafanya kwa kujifurahisha tu. Uvumi kuhusu Nesi Martina kuuza watoto uliendelea kusambaa kila sehemu ya mitaa. Nesi Martina alipoona uvumi umezidi, akaona muda sio mrefu anaweza akafanyiwa uchunguzi na akakamatwa. Kwa hiyo sasa alichokifanya, akahama hospitali, akaenda kuomba kazi hospitali nyingine, akaajiriwa kule, akaendelea tena na hii tabia. Alihama kama hospitali 10 ndani ya miaka 20. Miaka 20 yote alikuwa akifanya hii kazi. Kila uvumi ukizidi anahamia sehemu nyingine ambayo ni mbali kabisa na sehemu aliyokuwa akifanyia kazi mara ya kwanza, ili ule uvumi usimfuate. Kwa hiyo basi, Nesi Martina amefanya huu uhalifu ndani ya miaka 20 bila kukamatwa. Nesi Martina alikuwa hawaibii wazazi waliojifungua mtoto mmoja. Mara nyingi alikuwa analenga wazazi waliojifungua mapacha kwa upasuaji, haswa wale wazazi ambao walikuwa hawajui kama wana mapacha wakati wa kujifungua. Maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua kabisa wana mapacha kabla hawajajifungua. Kwa hiyo hao kuwaibia ilikuwa ni kazi ngumu. Nesi Martina alikuwa anatafuta wale watu ambao hawakufanya vipimo zamani, kwa hiyo basi walikuwa hawajui kama wana mapacha au wana mtoto mmoja. Licha ya kwamba alikuwa anawaibia na kuwadanganya kwamba wamejifungua mtoto mmoja, baadaye taarifa huwa zilikuwa zinawarudia wale wazazi na wanajua kabisa walijifungua mtoto zaidi ya mmoja, ila mtoto mmoja aliibiwa na nesi. Hapo ndipo uvumi ulipokuwa ukisambaa. Baada ya miaka 20 ya kufurahia pesa za kuuza watoto wa watu, hatimaye biashara ya Martina ikaingia dosari. Kuna baba mmoja anaitwa Haruni, ana mke wake anaitwa Miriam na binti yao anaitwa selly. Selly alikuwa binti mwenye miaka 20. Siku moja selly akiwa kwenye safari akapata ajali, na alipopata ajali akavuja damu nyingi sana kiasi kwamba ikahitajika aongezewe damu. Kama ilivyokuwa kawaida, ukitaka kuongezewa damu lazima upimwe group lako la damu. Selly alipimwa group lake la damu na majibu yakaja ana group AB. Hizi taarifa zilipomfikia baba yake ambaye ni daktari, alishangaa kwa sababu yeye ni group O na mke wake ni group O, na kwa kawaida tofauti na magroup mengine ya damu, kwa upande wa group O, wazazi wawili wakiwa na group O sio rahisi kupata mtoto ambaye sio O. Kwa hiyo yule baba akawa ameshangaa sana, akasema labda haya mambo huwa yanatokea, inabidi nikahakikishe. Kwa hiyo basi akachukua hizi taarifa akampelekea mke wake, akamwambia kwamba wamepima hospitali na wamegundua kwamba selly ana group AB, kitu ambacho sio kawaida kwa sababu wazazi wake wote wana group O. Nini kimetokea? Akawa amemuuliza mke wake hivyo. Mke wake akawa haelewi, akawa amemuelezea jinsi magrupu ya damu yanavyofanya kazi. Kwa hiyo basi wakawa na ugomvi mkubwa humo ndani. Mke wake akawa anamtuhumu mume wake kwamba amemuona yeye ni malaya sana kiasi kwamba amebeba mimba ya mtu mwingine akamsingizia. Lakini Haruni naye anasema sio kosa langu, vipimo ndo vinaonesha kwamba mtoto ana grupu la damu ambalo sio rahisi kwa mimi na wewe kuwa na mtoto mwenye hilo grupu la damu, mimi nifanye nini? Kwa hasira mke wa Haruni akapendekeza waende wakapime vinasaba vya yeye pamoja na binti yao. Haruni akakubali. Kwa hiyo akafunga safari wakaenda kupima. Walipofika pale kwenye kupima, yule daktari aliyekuwa pale akamwambia kwamba kwa uhakika zaidi tunatakiwa tupime wewe baba, wewe mama pamoja na mtoto, hatupimi baba na mtoto tu. Haruni akauliza kwa sababu gani? Yule daktari akajibu, hapo ndipo tutapata uhakika zaidi, msitoke na majibu nusu nusu. Haruni na mke wake wakawa wamekubaliana, wakapima wote. Kwa hiyo basi selly akapimwa kama ni mtoto wa Haruni na vile vile akapimwa kama ni mtoto wa Miriam. Majibu yaliporudi hakuna aliyeamini masikio yake. Kwanza daktari alianza kutoa majibu kwa kumtaja Haruni na kumjulisha kwamba yeye sio baba mzazi wa huyo binti anayeitwa selly. Haruni alikasirika. Alimkasirikia sana mke wake akiamini kwamba mke wake alitoka nje ya ndoa akabeba mimba ya mwanaume mwingine, halafu akamsingizia kwamba yeye ndio baba. Kabla hajamlaumu mke wake sana, daktari akamwambia Miriam kwamba hata wewe sio mama mzazi wa selly. Kiufupi, nyinyi wote huyu mtoto hamna mahusiano naye ya damu. Haruni na Miriam walichanganyikiwa.
Haswa Miriam akamuuliza daktari, inawezekana vipi wakati mimi nimebeba ujauzito kwa miezi 9 na nimejifungua kwa upasuaji? Daktari akawa amewaelezea kwamba labda manesi walichanganya watoto au labda kuna mtu tu alibadilisha mtoto akamweka kwa mama mwingine na wewe ukawekewa mtoto wa mama mwingine, siwezi kujua, ila yawezekana kati ya hivyo viwili kimojawapo kikawa sababu. Miriam na Haruni wakawa wameondoka pale kwenye ofisi ya yule daktari, wakamshukuru na wakamlipa. Walipofika nyumbani wakaanza kujiuliza kilitokea nini? Je, ni makosa tu ya kawaida ya manesi au kuna mtu alitufanyia makusudi? Hawakukaa kabisa, hawakuamua kutulia na muda wote huo hawakumwambia chochote kile Selly. Wakaanza kufanya uchunguzi kuhusu hilo swala. Hatua ya kwanza, waliamua kwenda hospitali ambapo mtoto wao Selly alizaliwa. Walipofika pale hospitali, kwa bahati nzuri viongozi wa pale na madaktari wa pale baadhi yao walikuwa ni marafiki wa Haruni pamoja na mke wake Miriam. Kwa hiyo kazi haikuwa ngumu sana. Miriam na Haruni wakawa wamewaelezea kwamba wanahisi mtoto wao alibadilishwa kwenye hii hospitali kwa sababu, wakatoa sababu zao. Walipoongea tu hivyo, daktari mkuu wa ile hospitali akakumbuka uvumi wa Nesi Martina. Akawa amewaelezea Haruni na mke wake kwamba kuna nesi alikuwa anahisiwa kufanya hivi na hivi. Miongoni mwa makosa aliyokuwa anahisiwa kufanya ni kubadili watoto, anawahamisha kutoka kwa mama huyu anawapeleka kwa mama mwingine. Kwa hiyo tunahisi labda na mtoto wenu hicho ndicho kilichowatokea. Miriam na Haruni wakaamua kushirikiana na ile hospitali kuanzisha uchunguzi kwa sababu wao sio watu wa kwanza kuja kulalamika kwenye ile hospitali. Ile hospitali ndio hospitali ambapo Nesi Martina alifanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo makosa mengi aliyoyafanya yalikuwa kwenye ile hospitali. Tatizo la Miriam na mume wake Haruni ni kama tatizo la sita. Wameshakuja watu wengine kabla yao wakasema maneno hayo hayo, wengine kuibiwa mtoto, wengine kubadilishiwa watoto. Kwa hiyo sasa wakasema tutaanza kufanya uchunguzi kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi. Kwa hiyo basi uchunguzi ukaanza rasmi. Haruni na Miriam kwa kushirikiana na ile hospitali wakaenda kituo cha polisi wakatoa hiyo taarifa. Kwa hiyo kituo cha polisi wakaanzisha kwanza uchunguzi wa chini chini ili wakija kumkamata Nesi Martina wawe na ushahidi. Wakaanza kuchunguza kila hospitali ambayo aliwahi kufanya kazi na wakahakikisha kwamba kila hospitali ilikuwa na malalamiko hayo hayo kuhusu Nesi Martina, licha ya kwamba watu wa kwenye hizo hospitali walikuwa hawafahamiani. Kwa hiyo sasa yawezekana Nesi Martina ni kweli alikuwa anafanya hivi vitendo. Kwa hiyo sasa uchunguzi ukaanza, Nesi Martina akakamatwa. Wahanga wote wa Nesi Martina waliposikia kwamba amekamatwa kwa tuhuma hizo hizo, kila mtu akaanza kujitokeza, anatoa malalamiko yake kila mtu. Kwa hiyo basi kulikuwa na mashahidi wengi sana, na baadhi ya watoto waliokuwa wakipimwa wanagundulika kabisa sio watoto wa wale wazazi ambao walifikiri ni watoto wao. Kesi ilikuwa kubwa, ilichukua muda mrefu kufanya uchunguzi, lakini mwisho wa siku walikuja kuhakikisha kwamba Nesi Martina anaiba watoto, anawauzia watu ambao hawana watoto. Hao ni wateja wake wa kwanza. Wateja wake wa pili anawauzia watu ambao huwa wanasafirisha watoto wachanga kiharamu kwenda kuwauza kwenye makundi ambayo huwa yanauza watoto wachanga. Wateja wake wengine walikuwa ni wateja ambao wana mambo ya kishirikina. Kwa hiyo basi walikuwa wanatumia viungo vya watoto wachanga kwa mambo mbalimbali ya kishirikina ikiwemo kuleta utajiri na mafanikio mengine. Uchunguzi ulipofika mwisho, iligundulika kwamba Nesi Martina aliiba na kuuza jumla ya watoto 50 ndani ya miaka 20. Hao ni walioiba na kuuza, bado kuna hawa wa kubadilisha sasa. Hapo ndipo ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo basi ikatangazwa kwenye taarifa za habari kwamba kama kuna mtoto ambaye amezaliwa kwenye hospitali ambazo Nesi Martina alifanya kazi, wazazi wake wakapime. Wakipima, sampo yake itatunzwa mtandaoni. Kwa hiyo basi akitokea mzazi mwingine akaja akapima, watakuwa wanalinganisha zile sampo ili wajaribu kuwakutanisha watoto na wazazi wao ambao wamepotezana miaka mingi kwa sababu ya mambo ya Nesi Martina. Mwisho wa siku, asilimia kubwa ya wazazi waliwapata watoto wao, kwa wazazi wale ambao walibadilishiwa watoto. Ila kwa wale ambao watoto wao waliuzwa, baadhi yao waliwapata, baadhi yao hawakuwahi kuwapata. Baada ya kesi nzima kuisha, Nesi Martina alifungwa kifungo cha maisha gerezani.
Na kwa bahati nzuri, Miriam na mume wake Haruni walimpata mtoto wao yule waliomzaa. Kwa hiyo basi wakawa na watoto wawili wenye umri unaofanana. Selly waliendelea kubaki naye kwa sababu wazazi wake Selly hawakuwa watu wazuri kabisa. Kwa hiyo walimchukua mtoto wao yule waliomzaa, wakamchukua na Selly, wakawa na watoto wawili. Tumefika mwisho wa simulizi hii, asanteni.